Uamuzi wa kuchagua uelekee wapi. Sawa? Halo? Mbona hamsikii vizuri? Una uamuzi wa kufanya kuchagua uelekee wapi? Eh? Chagua pa kwenda mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Ukosefu wa maombi dhati ya kina ya mara kwa mara kuwafanya Wakristo wengi wawe dhaifu. Natamani tuanze maombi hapa, tuanze kuomba kabisa. Turudishe, inawezekana nianze kuanza hata ile lisali moja tena. Tuanze kuomba kabisa. Mzee kanisa. Kwa washirika wote, sio mshirika mmoja mmoja. Tumeachana mbali mbali sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Namba 3. Wafasi, Ufasi wa kidini bila uhusiano wa kweli na Kristo. Yaani leo tuna ufasi wa kidini. Watu wanapambania jina, wanapambania dini, wanapambania dhehebu lao, wanapigania, lakini tumeacha ufasi wa kumfuata Yesu Kristo na kumletea mavuno kwake kwa ajili ya nyakati za ujio wake. Leo tunashindania vyeo na vitu mbalimbali. Kwa sababu gani? Hii nayo inasababisha tusikuwe kiroho, tumebaki kutukanana na kuanza kushambuliana sisi kwa sisi. Hii nayo ni sababu nyingine ya kuzuia tusikuwe kiroho na wala kumlingana Mungu. Sasa lazima sasa turudi kwenye kweli, turudi kwenye muda kweli ya kupendana sisi kwa tuombeane, tutakiane heri, sio kulaaniana. Maana yake anasema haya matamko yetu ni maneno yanayoishi. Yanaishi. Mzee kanisa yanaishi. Baba nani? Obimo. Mzee wa kanisa, hakikisha unahudhuria ibada walau mara mbili kwa wiki. Maana yake Jumaa moja au na Jumapili. Usiwe ni mzee wa kanisa unayekuja mara moja tu kanisani, tena siku ya zamu uliyopangwa. Mahusiano yako na Mungu yatarudi nyuma. Na hata kama ulikuwa na mahitaji, tarajia Mungu hata kujibu, kwa sababu huna muda wa kuongea na baba yako. Halo? Unao muda huo? Unao muda wa kuongea na baba mara kwa mara? Ukipeleka hitaji lako, ukipeleka mambo haya ya rohoni. Mimi ninasema hivi, kama unajenga nidhamu ya maombi ya mara kwa mara, sijasema uache kufanya kazi. Utenge muda mzuri sasa hivi ni usiku, sio tuko busy usiku basi. Kuanzia saa 3 saa 4 jiwekee walau saa moja la kuongea na baba yako. Peleka shida zako. Na usiombe kienyeji. Peleka mahitaji huku umeandika. Yako mambo mimi nimeandika na naona tiki kama Mungu amejibu, Mungu amefanya, amefanya na hili baba amefanya. Na ndio maana wanasema Mungu yupo, na athibitisha kwa sababu niliomba amenipa. Haleluya. Sasa wewe unabaki kudumaa kiroho kwa sababu hautaki kuchukua sababu. Wanasema za makusudi, yani unajilazimisha kujiingia kwenye changamoto.